Saa 6:30 tumemaliza ibada.
Saa 6:30 eeku kidipa ibada.
Haleluya.
Haleluya.
Basi moja kwa moja ninaendeleza ujumbe wa Jumapili iliyopita.
Nabo o nabo kigira ake alo dukuya olapa kilikuai le Jumapili.
Sasa twende moja kwa moja kitabu ya Mathayo.
Maape empalai e Matayo, idipaki atoomonoki ororei,
Neno limeshaombewa, kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwa neno la Mungu.
neeku kipuo nabo o nabo ororei le Nkai.
Kitabu ile ya Mathayo mlango ule wa 6.
Ina buku e Matayo ematua e 6,
Twende pale tuanzie ule mstari wake wa 9 tu,
maiteru te lioudo ake
ili wale hawakuwepo Jumapili iliyopita twende pamoja na wao.
pee ore lemetii apa Jumapili nikiriamari.
Biblia inasema,
Nejo Biblia inji,
na maiki iandaliwe pia kwa yule msomaji wa lugha ile, sababu ina utajiri fulani kama Kiingereza tu.
amu ketii karsisisho enda nkae kutuk etiu ake enaa enkutuk oolashumba.
Kwa hiyo wanaandaa kabisa ukiwa umeketi tu mwalimu, na basi na sauti inatoka vizuri, ni kwa ndani ya roho
Itonita ake mwalimu ake nejia, nitipang'u sauti tukul tiatua oltau
au ndani ya tumbo, itakuwa vizuri.
ashu tiatua enkoshoke enye, enkoshoke tung'ua, naa keeku nai sidai oleng.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Entoomoni intae inji, Papa lang otii keper, meisisi enkarna ino, meeu enkitoria ino, metaasata yieunot inonok tene tenkop enaa te keper.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu,
Nchoo yiok taata endaa ang, tapaliki yiok isilen ang enaa siyiok enikipaliki irkulie.
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu,
Nemipik iyiok atua entemat, kake ntajeu iyiok ilo mang'atinta.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ore enkitoria naa enino, wengolon, wenkitoo,
Amen.
intarasi wantarasi Yesu ai.
14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Tenipalikiki iltung'anak intorrok enye,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
ore Papai lang otii keper nepaliki sininche ntae.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Kake tenimipaliki iltung'anak intorrok enye,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
ore Papai lang nemepaliki sininye ntae.
Naomba soma kwa lugha hiyo.
Soma taa tina kutuk
Chap chap, haraka haraka mwalimu.
matasioki.
Embuku e Matayo orkereri le ematua e 6 orkereti le 9. Nejo inji, naa nji entejo, Papa lang otii shumata, meitisinyi enkarna ino. Meeu enkitoria ino, metaasi eniyieu tenkop enaa enatiu teshumata. Nchoo iyiook ena olong endaa ang e anaake. Nipalaki iyiook isilen ang anaa tenikipaliki iyiook iloota isilen ang. Nimirik iyiook atua intemat, kake ntajeu iyiook tiatua ilo torrono. Amu tenipalakiki intae iltung'anak inkitarruorot enye, naa kepalaki sii ninye intae Papa linyi otii shumata. Kake tenimipalikiki intae iltung'anak inkitarruorot enye, nemepaliki sii intae Papa linyi inkitarruorot inyi.
Okay, asante.
Ashe oleng.
Ninaendelea na ujumbe wa Jumapili
Keita ake dukuya olapa kilikuai le Jumapili,
kuhusu mambo 7
eimaki imbaa naapishana
au vitu 7
ashu ntokitin naapishana
yatakayofanya yatakayokufanya wewe kuponywa
nikincho, nikintaa ashu nikincho kinchiunyieki,
na upenyo wa kufaulu kwa kila kitu.
mbaa naapishana nikincho tarasai, nikincho sii shomo dukuya tarasai.
Yes, sahi. Mambo 7 yatakayokufanya wewe uponywe
Mbaa naapishana nikincho mikinchiunyieki
mwili na roho na maisha yako yote,
oltau osesen wenkishui ino pookin
na pia upenyo, breakthrough.
werasaroto pirasaa.
Nikasema number 1, maana nilisema Jumapili iliyopita, narudia tu kwa ajili yako.
Najo apa ore enedukuya, amu atejo apa Jumapili naima, kagira ake aimaa tenkaraki iyie.
Number 1 ni msamaha.
Ore enedukuya naa empalikino.
Lazima ni amri ya Mungu kwamba kila ndugu, dada, mume, mke, mzee, kijana, mtoto uweze kusamehe watu makosa yao,
Lasima ira orpayian, ira orbarnoti, ira entomononi, ira eselenkei, lasima piipaliki iltung'anak intorrok enye.
na wewe pia ujisamehe na ukubali pia kusamehewa.
Ore siyie nilo apaliki, niru sii nekitapalikini siyie.
Huo ndio ufunguo namba 1 katika maisha ya Mkristo.
Ilo orgolet ledukuya tiatua enkishui olairukoni.
Nikawapa mfano wakati uliokoka,
Naishoo nkitanyanyukoto ore apa piijeu,
kilichokupa wokovu,
ore entoki nikinchoo enjeunoto,
kilichokusababisha upate uzima wa milele ambao uko nao sasa, japo bado hatujamalizia ndio tupokee,
ore neeku ore nikinchoo enjeunoto amu eton eitu kijing enkishui ootarasi,
ni kitu kinaitwa msamaha. Ulitubu ukasamehewa na Mungu, na leo hii unasema wewe umeokoka.
ketii. Neeku ore taata entoki nikinchoo apa naa piijeu nirridu, naa ninye taata piijo atajeuo.
Na Yesu akawaambia wanafunzi wake
Nejoki Yesu olaiteng'eni lenyenak,
kwamba katika mnapoomba,
ore eniomonono,
basi ametaja pale kwamba tusamehe makosa yetu kama vile tunawasamehe waliotukosea.
nejo ake pee kipaliki iltung'anak intorrok ang' enaa enikipaliki siyiok irkulie.
Na pale chini 14 akasema, maana msipowasamehe watu makosa yao,
Nejo 14, nejo enemipaliki iltung'anak intorrok enye,
na ninyi Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe.
ore intae mepaliki sii intae Papai linyi otii keper.
Lakini mkiwasamehe watu makosa yao, na ninyi mtasamehewa.
Kake enipalikiki iltung'anak intorrok, nejo nepalikini siinche Enkai.
Kwa hiyo msamaha ni ufunguo wa kwanza
Neeku ore empalikino naa orgolet ledukuya
ya wewe kupokea uponyaji wa kiroho na kimwili,
leyie piing'amu enkishiunoto oltau onosesen,
na uponyaji wa mali ya kazi yako, huduma yako, maisha yako ya biashara,
wenkishiunoto esiai ino, enkisiayiare ino, enkishui ino e biashara,
kifamilia.
enormareita,
Uwe mtu aliyejaa roho ya msamaha.
niaku oltung'ani oiputa empalikino atua.
Hakuna namna unaweza endelea mbele,
Meeta eninko piilo dukuya, meeta eninko piidupoyu
hakuna namna unaweza faulu kama hauna roho ya msamaha.
tenemetii empalikino atua iyie.
Lazima ukubali kusamehe ili uponywe na ili pia uweze kupenya kwa kila kitu unachofanya ufanikiwe.
Lasima piiruk apaliki iltung'anak pee kinchiunyieki, nitum sii atarasai te pooki toki nias naa ilo atum.
Namba 2,
Ore eniare,
jambo la pili tulisema ni kitu kinachoitwa maombi ya machozi.
ore embae are, kitejo apa enkomono orkiyio
Maombi,
ya machozi.
maombi lakini hasa ya machozi.
Enkomono kake iisul ena orkiyio.
Tuliona katika Isaya
Kitadua apa tempalai e Isaya 38
38 kuanzia mstari ule wa kwanza.
aiteru orkereri le dukuya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Meisisi Olaitoriani.
Tuliona mtu mmoja wa Mungu aliitwa Hezekia,
Kitadua apa oltung'ani obo oji Hezekia,
na Biblia ikasema, hebu mtu mmoja asome kwa haraka, soma kwa haraka.
nejo Biblia nchere, nchoo isum siyie oltung'ani obo tesiokinoto.
Mwingine anaye awe asomee kwa Kiswahili, sio lazima awe mchungaji hapo, watu wewe kwa haraka.
Ata iyie indim tesiokinoto.
Yule mtu ana sauti kubwa, yule mchungaji ana sauti, kwa hiyo naomba mnirekebishie mic.
Oltung'ani oilepunye sauti
Haina sauti. Betri iko chini. Isaya,
38 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Hezekia akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
jina la Bwana libarikiwe.
namayian enkarna Olaitoriani.
Nafikiri umesikia.
Ajo itoning'o.